Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV online. Ndugu yangu mpendwa, ni matumaini yangu hujambo popote pale ambapo ulipo, na karibu tena katika simulizi zetu, simulizi ambazo kila utakapoziona basi imani yako itazidi kwa kile ambacho Al Fatah inaendelea kukuonyesha. Mimi ni mtumishi wako Rashid Salim Mohamed kutokea katika jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charitable Association iliyopo Zanzibar. Mtazamaji, kwanza ni kushukuru kwa kuwa mpenzi wa kazi za kheri ambazo tunazifanya, mfuatiliaji lakini pia msambazaji. Jaza yako ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muumini wa kweli ni yule ambaye huwa anafikwa na huzni juu ya ndugu zake kulingana na mazingira ambayo wanaoishi na shida ambazo zimewafika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa masiku alionekana akiwa na huzuni. Wakamuuliza masahaba, kwa nini tunakuona ya Rasulullah una huzuni? Akasema, ishtaka qalbin ila ahbabi, moyo wangu una huzuni leo kuwafikiria ndugu zangu Waislamu wenzangu na binadamu wenzangu. Na ndiyo maana akatwambia, walladhi nafsi biyadi la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hawezi kufikia mmoja wenu daraja ya uchamungu yule ambaye hampendelei ndugu yake yale ambayo anayotakia nafsi yake. Akhil karim, wako watu wana madhila, wana mitihani, wanajua Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi, lakini kupitia mikono ya ndugu zao wa Kiislamu. Hivyo ni lazima tuwe na mioyo ya huruma, ya mapenzi kwa ndugu zetu wa ukoo mmoja na ndugu zetu wa Kiislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, kwani Waislamu wote ni ndugu na kila mtu ataulizwa juu ya udugu huu wa Kiislamu. Ndugu yangu mpendwa, hebu tazama mazingira ya ndugu zetu hawa, wazee hali zao watazame ndugu yangu. Nyumba zao ni dhaifu, maisha yao ni duni, kula yao ni shida, elimu yao ni mtihani, kila kitu kwao ni mitihani. Waangalie wazee kama hawa, wanatamani nao waishi maisha ya furaha, lakini kupitia sisi tuwe nao karibu, tuweze kuwafariji. Akhil karim, wako Waislamu walioitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala pale Mwenyezi Mungu alipouliza, ni nani yuko tayari kufanya biashara na mimi? Ni nani yuko tayari kununua jana yangu? Ni nani yuko tayari kuinunua pepo yangu? Mwenyezi Mungu akawateua waja wake katika Ramadhani na Eid al-Fitri, wakajitokeza watu wakatoa sadaka zao katika jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charity. Mashaallah, thumma mashaallah, mashaallah, mashaallah. Sadaka hizi ziliwafika wazee wetu, waliolia kwa furaha walilia, walioomba dua kwa sauti waliomba, waliofurahi wamefurahi, na wengine wakatwambia tumelala maskini, leo tumeamka matajiri. Nani kafanya haya? Nani anayestahiki ujira wa yote haya? Ni wewe ndugu yangu. Uliona video hizi ukakunjua mkono wako, wallahi Mwenyezi Mungu akupe ujira wa hiki ambacho ulikitoa.
Najisikia raha tu, najisikia kama niko ndani ya furaha kwa watoto wangu walioniletea sadaka hii.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu atupe baraka njema kwa rehema zake Subhanahu wa Ta'ala, duniani na akhera.
Amina ya Rab, amina ya Rab, amina ya Rab. Asante.
Haitoshi tu, bado wazee wanakuhitaji, bado ndugu zetu hao wa Kiislamu wanakuhitaji. Wanaamini Waislamu wenzao wapo, binadamu wenzao wapo, wanaweza kuwasaidia katika hili.
Na milango ya biashara ya Allah na waja wake iko wazi. Ndugu yangu, hukujaliwa kutoa sadaka yako katika Eid al-Fitri, Eid al-Hajj iko mbele yetu. Kuna kuchinja, lakini pia tunapokea sadaka mbalimbali ili tena tuwape furaha wazee hawa, wafurahi, tuwafanyie wepesi. Siku ya Idi siyo siku ya kuomba. Siku ya Idi Uislamu hutaki kumwona mtu ana unyonge, ana huzuni. Siku ya Idi ni siku ya furaha. Tuingize furaha katika maisha yao na Allah atatulipa kila la kheri. Kwako wewe ulichokitoa ni sadaka na kwao ni zaidi ya furaha. Al Fatah Charitable Association Zanzibar, tunawakilisha umma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.